Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii nimewaletea makala inayohusiana na chanjo ambazo huwa tunawachanja kuku. Chanjo zote kuanzia chanjo ile ya Marek's, chanjo ya Newcastle, Gumboro pamoja na ndui. Hizo ndo chanjo ambazo tumekuwa ni tukiwachanja sana, au ni chanjo ambazo ni common sana kwa sisi wafugaji wa kuku aina zote, iwe ni kienyeji, iwe ni chotara, iwe ni broiler layers. Hizo ndo chanjo ambazo tumekuwa tukiwachanja sana. Na kuna chanjo nyingine ni chanjo ya mafua, nadhani kwa bado haijawa sana kwa sababu kuna baadhi ya maeneo hii chanjo huwezi kuipata, lakini maeneo mengine hii chanjo inapatikana. Lakini leo hii tutaangalia hizi chanjo zote, namna ambavyo unaweza kuwapa kwa usahihi ili uweze kupata matokeo mazuri. Nasema hivi kwa sababu kuna wakati mtu anatumia chanjo, baada ya kutumia chanjo unakuta kuku anakufa. Hasa kwa watu wanaofuga broiler au chotara. Unaweza ukawapa chanjo kuku wako leo ukakuta kesho kuku wengi wamekufa. Kwa hiyo leo tutaangalia ni kwa nini wale kuku huwa wanakufa baada ya kupewa chanjo, au kwa nini kuku wako umewachanja lakini bado wakapata ugonjwa ule ule ambao umeuchanja kwa muda ambao sio muda mrefu. Labda umewachanja leo Newcastle, umekaa wiki 2-3 kuku wamepata tena Newcastle. Kwa hiyo nini kilitusababisha mpaka wakawa wamepata tena hiyo Newcastle? Leo hii tutaangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba uwe makini, unisikilize mpaka mwisho ili ujue ni vitu gani tunatakiwa kuzingatia tunapotaka kuwapa kuku chanjo, au tuwape kuku chanjo kwa namna gani ili tuweze kupata matokeo mazuri. Huu ni uzoefu wetu sisi KingoFarm hapa shambani kwetu, kwa namna ambapo huwa tunawapa chanjo mpaka kuku wanakufa, kunakuwa kuna kitu gani kilitokea au kitu gani kilikuwepo, au tukifanyaje kuku hawawezi kuathirika na ile chanjo, huwa tunafanya kitu gani. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza, kama huwa unakumbana na changamoto, basi nisikilize mpaka mwisho. Sasa niwakumbushe tu kuwa sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo ukihitaji kujiunga na ile kundi unalipia ada ya shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili, unapewa mafunzo. Kama una maswali basi ukiuliza utajibiwa. Kama unahitaji ushauri, ukiwa umelipia hiyo shilingi 5,000 pia utaeleza na utaweza kushauriwa au kujibiwa kadiri ya maswali yako utakavyokuwa unayauliza. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa vinavyohusiana na mambo ya ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki ni kizuri sana, kinalenga kukuongezea maarifa ya ufugaji na kukutatulia changamoto mbalimbali ambazo unakumbana nazo kwenye ufugaji wako. Kitakuelekeza namna ya kumchanja kuku, umpe chanjo gani, siku gani, lakini pia kitakuelekeza umpe kifaranga mdogo vitamini gani, dawa gani ambazo zinafanya vizuri kwa vifaranga. Pia kitakuelekeza formula mbalimbali za kuchanganya chakula cha kuku ambazo zina matokeo mazuri. Kama ni kwa kifaranga, basi utakutana na formula ambayo inafanya vizuri. Kama ni kuku wanaokua au grower, basi utakutana na formula ya grower, ipo vizuri kabisa, inakupa matokeo mazuri, kuku hawadumai, wanakuwa vizuri. Lakini pia kama ni kuku wanaotaga, basi kwenye kitabu hiki cha Safari ya Ufugaji kuna formula nzuri ambayo inawafanya kuku waweze kutaga vizuri. Kama ni chotara, ni kienyeji, ni layers, basi wao wanataga vizuri sana ukiitumia hii formula. Hata kuku wa kienyeji huwa wana uwezo wa kutaga mayai 30 mpaka 40 kama utaitumia vizuri formula iliyopo kwenye hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji. Pia kitabu hiki kitakupa miongozo ya magonjwa pamoja na tiba mbalimbali zikiwemo za asili baadhi na za dukani ambazo huwa zinafanya vizuri. Kitabu kingine tulichonacho ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Hiki ni kizuri kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kupunguza gharama za kununua madawa ya dukani, au kwa wewe mfugaji ambaye unapendelea kutumia tiba za asili kwa kuku. Kitakusaidia sana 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 kutatua changamoto za magonjwa, lakini pia kitakupa kinga za asili ili uweze kuwakinga kuku wako wasishambuliwe hata na hayo magonjwa. Lakini pia vitamini za asili kwenye kitabu utazikuta zipo nyingi, ukizitumia vizuri unapata matokeo mazuri kwa kuku aina zote na rika zote. Vitabu hivi ni soft copy, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email kama utakuwa una email, kwa sababu ni soft copy vitabu vyote, sisi hatuna hard copy, tunatoa soft copy. Ambapo nikikutumia ukipeleka stationery unatolewa copy na unapata kitabu kabisa. Sasa nikiendelea na somo letu la leo la linalohusiana na chanjo za kuku. Kwanza kabisa nikianza na hii chanjo ya Marek's. Chanjo ya Marek's huwa inachanjwa na wale wenyewe wazalishaji wa vifaranga, kama kwenye makampuni nakuta wanaichanja, kwa mfano Silverland, sijui Interchick, unakuta wamechanja siku ile ile pale kifaranga anapototolewa huwa wanachanja hii chanjo. Kwa wewe mfugaji wa kawaida ambaye unatotolesha vifaranga wachache, inaweza ikawa ni ngumu sana kwa sababu chanjo inauzwa 60,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo unakuta wewe unayefuga kuku labda wa kienyeji au unatotolesha mwenyewe vifaranga 10, 20, ni kama hasara kwako. Kwa hiyo kama itakuwa kama inakuletea hasara, hapa naweza kukushauri tumia za asili, tumia hizi chanjo za asili. Tumia chanjo za asili kuwachanja hii Marek's. Ambapo kama una kitabu chetu cha tiba za asili, nadhani kuna sehemu pale tumeandika, utazitumia hizo, zitakusaidia sana. Kwa sababu huu ugonjwa pia huwa unaua sana vifaranga. Kwa wale wafugaji wa kuku wa kienyeji au kama unatotolesha, unakuta ukifuga ikifika stage fulani kuku wote wanakufa. Mara nyingi chanzo huwa inakuwa ni ugonjwa wa Marek's. Kwa kama ukiweza wachanje mapema, kama unaweza kutumia hizi za asili, basi tafuta chanjo za asili zitumie. Kama huzijui, tumia kitabu chetu cha tiba za asili utazikuta. Tukija chanjo ya pili huwa ambayo huwa tunawachanja ni hii chanjo ya ugonjwa wa kinyesi kugandia nyuma. Hii sio chanjo, hii ni kama dawa ya kinyesi kugandia nyuma au Pollam. Mara nyingi hapa huwa tunatumia tu hizi za asili, unaweza ukatumia za asili kama hayo mafuta ya alizeti, nadhani kuna video ya jana nilielekeza, unaweza ukarudi kuitazama, au kama dawa ya dukani unaweza ukatumia Amprolium kama kuku wako utaona sasa wana hizo dalili za kinyesi kugandia nyuma. Ukija chanjo nyingine ni chanjo ya Newcastle ambayo vifaranga huwa wanapewa baada ya kumaliza wiki moja au siku ile ya 7. Kifaranga anapofika siku ya 7 huwa anapewa chanjo ya Newcastle. Sasa hapa kwenye Newcastle nitaielezea Newcastle pamoja na Gumboro. Newcastle anapewa siku ya 7, Gumboro anapewa siku ya 14. Chanjo hizi namna ya kuwapa utasoma kwenye kile kichupa kimeandikwa dozi ya kuku wangapi. Vichupa vile unakuta kimeandikwa ni dozi ya kuku 100, kuku 200, kuku 500, kuku 1000. Ukiona kimeandikwa ni dozi ya kuku 100, basi wawekee kwenye maji lita 3. Na ukiona imeandikwa dozi ya kuku 200, weka kwenye maji lita 5 au lita 6. Na ukiona imeandikwa ni dozi ya kuku 500, weka kwenye maji lita 10. Na ukiona imeandikwa ni dozi ya kuku 1000, weka kwenye maji lita 20. Ndio sisi ambapo huwa tunachanganya hapa shambani kwetu, tunapata matokeo mazuri kabisa. Sasa hizi dozi soma kwenye kile kichupa chenyewe cha nje cha chanjo kimeandikwaje. Ukishasoma ndo utawachanganyia kwa mtindo huo. Hii ni chanjo ya Gumboro pamoja na Newcastle, ndivyo utakavyowachanja, ambao huwa inachanjwa siku ya 7 na siku ya 14. Na siku ile ya 21 na siku ya 30 huwa tunarudia tena hizo hizo Newcastle pamoja na Gumboro kama ratiba ambavyo inatutaka. Kama hujui vizuri hii ratiba, ukienda kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji utakutana na ratiba zote za hizi chanjo. Sasa unapokuwa unawachanja hizi chanjo, vitu vya kuzingatia kwenye kile kichupa ukishanunua, soma expire date. Hakikisha umenunua chanjo ambayo haijaisha muda wake au haija expire. Soma expire date yake ni lini, usije ukatumia chanjo ambayo tayari imesha expire, utopata matokeo. Utakuwa umewaongezea tu sumu kuku wako. Kwa hiyo unaweza ukawapa kitu ambacho ni sumu na ukapata matokeo mabaya, ukakuta kuku wanakufa. Lakini kitu kingine ambacho kitapelekea kuku wako waweze kufa kwa wakati huo, hakikisha hujawaacha na kile kiu cha muda mrefu. Unatakiwa uache na kiu ili wapate kiu waweze kunywa yale maji yenye chanjo. Sasa hii kiu kwa kuku aina ya broiler, kwa uzoefu wetu, kuku aina ya broiler huwa tunawaacha nusu saa. Ukizidisha zaidi ya nusu saa huwa wanapata kiu kikali sana. Ukiwawekea maji yale yenye chanjo unakuta akinywa anakaa kidogo anakufa, au baada ya muda fulani utakuta kuku kadhaa wamekufa. Lakini ukiwaacha kwa nusu saa alafu ukaja ukaweka chanjo, kunakuwa hamna vifo. Ila kwa kuku aina ya chotara na kienyeji huwa tunawaacha dakika 40 mpaka dakika 45 na kiu, alafu tuwawekee hiyo chanjo. Na chanjo tukishawapa sisi huwa tunawaacha kwa muda wa masaa 2 tu, japokuwa pale pameandikwa masaa 3, lakini sisi huwa tunaweka masaa 2 wanakunywa, ndipo tunaimwaga ile chanjo. Sasa kwa leo tuishie hapa, nadhani tutaendelea siku nyingine, tutaangalia namna ambavyo unatakiwa uwape chanjo ya ndui na kadhalika. Sasa niwakumbushe kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Na kama utakuwa una uhitaji wa huduma zetu, basi usisite kuchukua namba hapo kwenye video na ukatutafuta ili tuweze kukupa hizo huduma. Kama huduma ya mafunzo ya ufugaji, ada yake ni shilingi 5,000. Kwa upande wa vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Kuna vitabu viwili, kitabu cha Safari ya Ufugaji pamoja na kitabu cha Tiba za Asili. Asanteni sana, tunawapenda sana. Pia kwa wale ambao wanahitaji kuku wa kufuga, upo mkoa wa Tanga au Dar es Salaam, unaweza kunitafuta.